Tuko pamoja? Mmenyamaza sana. Nne, swali la nne. Endeleza kisa hiki. Safari ya kuvuka jangwa la Sahara haikukosa dosari zake. Gari letu lilifuka wingu jeusi la moshi lililotugubika gubi. Samahani. Gari letu lilifuka wingu jeusi la moshi lililotugubika gubi. Kila abiria alikohoa na kupapia hewa. Kwa hivyo unapaswa kuendeleza kile kisa. Hii ni insha ya mdokezo wa awali, yaani mdokezo wa utangulizi au mdokezo tangulizi. Mwanafunzi atunge kisa kitakachodhihirisha hali ya uhitaji mkuu. Yaani gari limeharibika tayari. Safari ijikite katika mandhari ya jangwa lenye jua kali, aonyeshe uhaba wa maji, wanyama hatari na changamoto zingine za kijiografia. Huenda wasipate makanika wa kulikarabati gari. Mwanafunzi anaweza kuonyesha jinsi walivyopata msaada baada ya tukio hilo. Mwanafunzi anaweza kuonyesha jinsi walivyong'ang'ana kusuluhisha tatizo la usafiri walilokumbana nalo. Vitushi vizingatie mambo ya kiuhalisia, yaani mambo ambayo yanafanyika katika hali ya kawaida. Yaani vitushi ni ploti yako wakati unazungumzia mambo vile yanafuatana, si ndio? Lazima mambo hayo yawe uhalisia, yale yanaonekana ni kweli, si mambo ya kufikiriwa. Hivyo tu. Umeelewa? Naam.
Tuseme uko hapo, si ndio?